Hivi ndivyo unatazama na kuona shughuli zikiwa zinaendelea nje ya uwanja wa CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya. Unamshuhudia Mama Manji kwa mbali kule akiwa anafanya shughuli zake, yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Tumsikie kidogo Mama Manji anasemaje baada ya kile ambacho kinatokea kutoka Algeria. Mama Manji mpaka Mbeya, hana wasiwasi wowote. Mama Manji, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, mzima?
Mzima.
Mambo mazuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nikupe pole na safari au nikupe hongera?
Unipe hongera.
Nikupe hongera.
Eh.
Mambo ya Algeria kwanza nisimulie.
Kwa sababu wenyewe wanakuambiaje, maeneo yale pale hawajawahi kufungwa na miaka 16.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wenyewe kwanza wenyewe nao vile vile wametupa sana hongera.
Sawa sawa.
Yaani kwanza hata wote tuliokaa wanasemaje, mmefunga hata goli la penalty pale ufungi.
Sio mchezo.
Sio mchezo, hajawahi kufunga mtu yoyote pale. Na wenyewe wanatusifia wanasema kweli nyinyi mna timu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tunashukuru, mimi nashukuru klabu yangu ya Yanga kunisajilia watu vizuri, Engineer Hersi Said, yani nampa saruti zote.
Rais.
Rais nampa saruti zote, yani nikafanya vitu vikubwa sana.
Sawa sawa.
Vikubwa sana ambavyo hata mtu mwingine hawezi kuvifanya.
Sawa sawa.
Na tunamwonea huruma sana Feisal. Kutuambia sisi tumwache rais kwa ajili yake yeye.
Yeye arudi, yani rais atoke tu kidogo pale yeye anarudi.
Aende tena, tumempa kabisa aende. Na Mwenyezi Mungu tulikuwa tunampenda lakini aondoke.
Yeye huyo.
Mimi nilikuwa nampenda Feisal lakini kwa sababu kamtaja rais wangu, kipenzi changu cha moyo kinachonipa burudani mpaka nanenepa, zamani nilikuwa nakonda.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Aende tu Feisal, sitaki hata kumsikia.
Ambaye mwaka haujaisha tayari anafikisha kombe la shirikisho.
Aende Feisal, aende Feisal. Mimi injinia ni kipenzi changu cha moyo, mwanangu nampenda, ananipa burudani. Akienda kusajili akirudi najua yes kaleta watu.
Kaleta watu.
Leo niambie injinia atoke.
Kwa sababu ya Fei.
Mimi mwenyewe injinia aseme atoke sasa hivi nalala upenuni kwake mpaka nalilia, namlilia arudi Yanga.
Yaani akisema tunatoka tunatoka.
Asema niondoke, mbona tutaandamana?
Yaani yule akisema anatoka nyewe mnamfuata mpaka kwake.
Mpaka kwake tutalala upenuni kumbembeleza.
Sasa huyu Fei anasema
Mke wake atakuwa na kazi. Yeye anasema aondoke. Aondoke yeye tena, tulikuwa tunampenda kwa mikono yote, tunanawa mikono, aende. Lakini kumwacha rais wetu sisi kwa sababu ya Fei.
Umeridhika kabisa. Lakini mbona kama mnamwacha kinyongo hivi?
Hamna, nakwambiaje, aende Fei. Atamkumbuka injinia huyu anayemsema leo mbaya. Anamwambia arudi kwenye mpira, anamsema mbaya. Kuna siku atasema atamwomba msamaha injinia.
Huyu Fei huyu.
Huyu Fei kuna siku atakuja kukutana naye atamwomba msamaha.
Yaani kuna siku atasimama mbele ya halaiki atasema
Haya maneno watu wanaomfundisha huko mitaani, wanamwambia leo kaongee hivi, wanaenda kucheza sijui mechi, maana kila mechi tunaenda kucheza na zucha lake. Sasa nakwambiaje, kuna siku atamtafuta injinia atamwomba msamaha. Mimi kama Mama Manji niko Mbeya hapa, atakuja kumwomba msamaha.
sasa
Aende na mpira wake, ataikumbuka Yanga na ataiomba msamaha kuanzia injinia mpaka wazee wa klabu ataomba msamaha.
kwa hiki anachokifanya.
Fei tunampenda sana, tunajua mwana Yanga mwenzetu, lakini kwa alichokizungumza Fei tumwache injinia kwa ajili ya Fei. Aende Fei, tumenawa mikono, aondoke.
Mmekubali kwa roho tatu.
Tumekubali kwa roho moja tuondoke, lakini sisi kukiacha kipenzi chetu mwanetu injinia anatupa burudani, atusamee.
Yaani
Atusamee, hatumtaki.
achague kazi ya kufanya.
Hatumtaki tena Fei, hatumtaki, lakini injinia aondoki.
Injinia hawezi kuondoka Yanga.
Aondoki.
Ndio kwanza kaingia hata miezi hata mwaka haujaisha
Mimi nasemaje, injinia nampa miaka 30. Najua Yanga hii itakuwa sio. Nampa miaka 30.
ya kuwa rais wa Yanga.
Miaka 30 mfululizo.
Mamanji mingi hiyo.
Nakwambiaje nampa. Kama unakumbuka nilisemaje Msola aondoke. Ametuletea kina Ipe, sio? Kama unakumbuka walini nani wale wa Shafi Dauda, nilimwambia Msola aondoke, aje injinia atashika na ataiendesha. Maombi yangu nilikuwa nimeona wapi? Nimeona mbali. Sasa leo niambie injinia aondoke. Mimi injinia nampa miaka 30. Mimi nafsi.
Ndani ya Yanga Afrika.
Ndani ya Yanga Afrika nampa miaka 30, na tukimpa miaka 30 sio Yanga hii.
Yaani hiyo Yanga ambayo itashinda klabu bingwa ya dunia hiyo.
Yaani GSM tukiwapa miaka 30, injinia tukimpa miaka 30, sio Yanga hii unaiona wewe, itakuwa sio hii.
Itakuwa moto hatari.
Nakwambiaje, naona mbali, usinione hivi ni mtu mzima lakini naona mbali.
Sawa sawa.
Na ndio maana ngasemaje Msola kwanza ingewezekana atupishe, aje injinia ashike. Aliniuliza yule mtoto wa Shafi Dauda ambaye sasa hivi yuko kwa nani, kwa Manara. Kwa nini unazungumza hivyo na uhakika gani mambo yako kama ngambia ataweza.
Si huyu anaweza?
Kweli ameweza.
Si huyu anaweza?
Tuambie namna ambavyo mmepokea mapokezi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Rais tunafika tu airport, tukapewa kadi zetu, tuende, bahasha nimeitupa, tukaitwa majina, tunatoka zetu Nigeria, tukaenda Ikulu, yani kwa kweli mama nampa saruti.
Ukaenda Ikulu.
Tumeenda jana usiku tulikuwa kwa mama, tumekula naye chakula cha pamoja. Tulivyomaliza kula naye chakula cha pamoja, tukatoka pale ndo tukaambiwa jamani ndege inaondoka.
Sasa
Jamani ndege inaondoka saa 5, tunatakiwa lazima turipoti. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, yule mama Mungu amuongezee. Mimi ni CCM, kura zangu amepata zote. Kura zangu amepata zote Mama Samia. Mimi Mama Manji ni mwana CCM. Yule mama namuombea miaka nenda miaka rudi.
Mama Manji, ujue nyewe mnafanya mpaka watu sasa huko wanahisi mama itakuwa Yanga.
Mama kwa Yanga kuna tatizo gani? Mama kwa Yanga kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo.
We acha masiara hayo, acha masiara.
Tuambie sasa namna ambavyo mmejiandaa leo kucheza dhidi ya Mbeya City.
Tunashukuru Mbeya City sisi tushapita. Hata tukimwachia pointi 3 hamna neno.
Hata mkimwachia tu ile jina.
Mimi ni timu ya nyumbani. Hata tukimwachia sawa, akituachia sawa. Kote kote nipo.
Kwa leo
Mi kwetu Kyela, kwetu Mbeya, Kyela. Kwa hivyo mimi akishinda Mbeya City sawa, asiposhinda sawa, kwa sababu tushapita. Tunagombania nini? Kombe liko hapo uwanjani. Na gari natoka, gari shaambiwa linatoka Uganda linakuja tarehe 10 cha kuwepo pale. Na haraka gani? Mimi naenda kucheza pale, nataka nikacheze pale nani Msimbazi. Nusu saa nzima tunaenda kucheza pale.
Yaani mnataka mkalizime tena
Lazima. Nauliza makofi polisi.
Hamna dogo.
Aya. Huo mgari. Natamani tena ule mgari usiondoke. Tunapotoka Tanga tena ufike pale.
Ufike pale. Wape salamu. Makolo.
Makolo na Makolo kwanza ni ndugu zangu, watani zangu.
Sawa sawa.
Naambiaje Makolo tutaonana mwakani. Ligi ndio inaisha. Tutakutana mwakani uwanjani. Tutajua nani mwanamume nani sio mwanamume. Nani bahili wa kusajili, nani sio bahili.
Leo ulimuona Ahmed Ally jana kwenye hafla?
Nilimuona pamoja yeye na Trageni nilimuona.
Uliwaona?
Na Mangungu tulikuwa naye. Nilijisikia raha kumuona Mangungu ndani ya uwao ya kwa mama, nimejiona raha. Yaani kwa kweli nimeona raha sana.
Umefurahia?
Nimefurahia.
Wamekuja kwa ajili ya shughuli ya Yanga. Mama Manji, shukrani sana.
Asante, asante.